Bwana Yesu apewe sifa, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha leo. Na siku hii ya leo uko nami mtumishi wako Petro Lembalai. Siku hii ya leo tuna somo zuri sana lenye kichwa kinachosema shinda upinzani kwenye mlango wa mafanikio yako. Shinda upinzani kwenye mlango wa mafanikio yako. Mpenzi mtazamaji, ni muhimu kufahamu kwamba ulimwengu wa roho unafanya kazi kimalango. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kimalango kwa kutumia malango. Mungu akitaka kukufanikisha mahali popote, anakufungulia mlango wa kimafanikio. Na adui akitaka kukupinga na kukuzuia ili usifanikiwe mahali popote, anatafuta kushughulika na mlango uliobeba mafanikio yako. Anaachilia upinzani kwenye ule mlango, au anaweza akaufunga ule mlango, au anaweza akaachilia giza kwenye huo mlango. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kimalango. Tukizungumzia swala la mafanikio ya kiuchumi, kuna malango ya kiuchumi. Tukizungumzia swala la afya, kuna malango ya kiafya. Tukizungumzia elimu ya kwako au ya watoto, kuna malango tunaita malango ya elimu. Tukizungumzia eneo la miradi au eneo lolote unalolifahamu wewe, kuna malango yake. Kwenye familia kuna malango ya familia. Kwenye swala la ndoa kuna malango ya ndoa. Kwa hiyo Mungu akitaka kukufanikisha, anakufungulia mlango kwenye hilo eneo ili akufanikishe. Na adui akitaka kukupinga, anainua vita kwenye malango. Neno letu la msingi linatoka kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, Biblia inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Huu ni Mtume Paulo alikuwa anazungumza maneno haya, na alikuwa anazungumza maneno haya na kanisa la Korinto. Angalia kitu anachoambia. Anawaambia hivi, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa, nimefunguliwa mlango mkubwa, na sio tu mkubwa, mkubwa wa kufaa sana. Kwa ni mlango mkubwa wa kimafanikio, na ni mlango unaomfaa sana kufanikiwa kila eneo la maisha yake. Lakini angalia, anasema na wako wengi wanipingao, wako wengi wanaonipinga. Kitu gani hapo ambacho neno la Mungu linataka tuone? Ukubwa wa mlango ambao Mungu amekufungulia mbele yako ndio utakaoamua kiwango cha upinzani utakaokutana nao kwenye huo mlango. Ukubwa wa mlango aliokufungulia Mungu mbele yako ndio utakaoamua kiwango cha upinzani utakaokutana nao kwenye huo mlango. Kwa kama mlango ambao Mungu amekufungulia mbele yako kwa ajili ya kufanikiwa kwako ni mkubwa sana, uwe na uhakika upinzani utakaokuwepo kwenye huo mlango na wenyewe utakuwa mkubwa sana. Na kama mlango uliofunguliwa mbele yako ni mdogo, na upinzani wake utakuwa mdogo. Kwa hiyo ukiwa unafanya jambo lolote kwenye maisha yako, iwe ni biashara, iwe ni familia, iwe ni miradi, iwe ni kazini, au iwe ni mahali popote, unapoona unafanya jambo alafu ukaona upinzani kwenye hilo jambo ni mkubwa sana, uwe na uhakika hilo jambo ambalo unataka ulifanye ni kubwa mno, au limebeba mafanikio yako makubwa sana, na ndio maana upinzani wake unakuwa mkubwa. Na upinzani wa mlango mmoja wa kimafanikio hauwezi ukafanana na upinzani wa mlango mwingine wa kimafanikio. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenye afya hauna shida kabisa, lakini upinzani mkubwa ulio nao ni kwenye eneo la uchumi. Maana ni kwamba mlango wako wa kimafanikio uko kwenye uchumi. Kwa hiyo adui ameinua upinzani mkubwa kwenye ile eneo la uchumi ili usije ukavuka.
Usije ukafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mlango wa kiuchumi ndio ambao umebeba neema yako kubwa. Ndio maana unaona upinzani wake unakuwa mkubwa, upinzani wake unakuwa mkubwa. Ndio maana unaweza ukakuta mtu mwingine kwenye uchumi hana upinzani hata kidogo, uchumi wake unaenda vizuri, lakini unakuta ana upinzani mkubwa kwenye eneo la afya, kwenye eneo la afya. Mwingine kwenye eneo la afya na kwenye uchumi hana upinzani, lakini ana upinzani mkubwa kwenye mlango wa kifamilia. Mlango wa kifamilia unakuta kuna mafarakano kwenye familia yasiyoisha, kuna vita kwenye familia isiyoisha. Nini? Adui hashughulike na eneo lingine, anajua kabisa kwamba nikishughulika na ili eneo la familia nitamkwamisha kwenye maeneo mengi. Ndio maana unaona ana upinzani mkubwa, huwa ana vita kubwa kwenye eneo la familia. Mwingine unakuta kwenye biashara ana vita, lakini kazini kwake anakofanya kazi, alikoajiriwa, anakofanya kazi, ana upinzani mkubwa isivyo kawaida. Lakini kwenye afya hana upinzani, kwenye familia hana upinzani, na maeneo mengine hana upinzani, ila kazini ana upinzani mkubwa isivyo kawaida. Maanake ni kwamba mlango wa kimafanikio wa huyo mtu ni kwenye eneo la kazi. Ndio maana adui ameinua upinzani mkubwa kwenye eneo lake la kazi, ili asije akafanikiwa, ili asije akavuka. Lengo la upinzani wa adui kwenye mlango mkubwa wa kimafanikio ni kusababisha aidha mtu kuchelewa kufika kwenye mafanikio yake, au mtu asifike kwenye mafanikio ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yake, ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yake. Sasa kuna maeneo kadhaa ambayo natamani nikusaidie ili uone namna ambavyo adui anainua vita au upinzani kwenye mlango uliobeba mafanikio yako, ili uweze kuomba kulingana na hayo maeneo ambayo nitakuwa nimekuelekeza. Eneo la kwanza ni muhimu sana uombe kinyume na watu ambao adui amewainua wakupinge kwenye mlango uliobeba mafanikio yako. Uombe kinyume nao watu. Kwa nini? Kwa sababu popote ambapo Mungu anakufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, adui ana kawaida ya kuinua watu ambao watakupinga kwenye huo mlango, ambao wataachilia upinzani kwenye huo mlango ambao umefunguliwa mbele yako. Na hao watu ambao watakuwa wanakupinga, wanaweza wakawa wanakupinga kwa vita ya maneno, wanainua vita ya maneno, wanakupiga vita kwa maneno ili kukupinga usije ukafanikiwa. Na inaweza ikawa sio vita ya maneno, ikawa ni vita ya kukatisha tamaa, kukukatisha tamaa. Wanakuambia maneno ambayo yanakukatisha tamaa. Unaenda kuomba ushauri au unategemea wafanyike mlango kwako wa kuvuka mahali, lakini wanakukatisha tamaa, wanakuvunja moyo, wanakukatisha tamaa, wanakuvunja moyo. Kwa nini? Kwa sababu adui amewainua ili wainue upinzani. Ndio maana hapo Biblia inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao, wako wengi wanipingao. Kwa hiyo wale wanaokupinga wanaweza wakatumia mbinu yoyote kuhakikisha kwamba wanakupinga. Kwa hiyo wanaweza wakakukatisha tamaa, au wanaweza wakakutegea mitego mibaya ili ukwame, au wanaweza wakakuenda kwa waganga, au wakakufanyia uchawi kusudi tu wakukwamisha kwenye mlango mkubwa wa kimafanikio ambao uko mbele yako. Kwa hiyo wanafanya hila na fitina za kila namna wakukwamishe. Kwa hiyo omba kinyume nao, na unapoomba kinyume nao, mwombe Mungu akuinulie watu sahihi waliokusudiwa kwa ajili yako, akuinulie watu ambao watafanyika mlango wa baraka kwako, akuinulie watu ambao watakusaidia kuvuka, akuinulie watu ambao watafanyika baraka kwenye mlango uliofunguliwa mbele yako, kwenye mlango wako wa kimafanikio. Na wakati mwingine adui anaweza akainua watu kukupinga ambao ni watu wako wa karibu, ambao ni watu wa familia, ambao ni watu ambao wanakufahamu kiasi kwamba unaumia na unapata shida sana. Kwa nini? Ona huyo hapa ananipiga vita wakati alikuwa mtu wangu wa karibu. Usipate shida, omba kinyume nao. Na wakati mwingine unapoomba kinyume nao, mwombe pia Mungu akupe uvumilivu, kwa sababu wakati mwingine watainua vita ya maneno. Wanapoinua vita ya maneno wakukatishe tamaa, lazima uwe na kiwango kikubwa cha uvumilivu ndani yako, ili uvumilie hayo maneno yao, uvumilie hayo maneno yao, uvumilie hiyo vita mpaka utakaposhinda.
Mpaka utakapovuka, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufanikiwa. Eneo la pili, omba kinyume na tabia za kurithi za kifamilia ambazo zinaweza kuwa kizuizi cha wewe kufanikiwa. Unajua, mara nyingi kuna tabia za kurithi za kifamilia ambazo huwa zinainuka na zinamfuatilia mtu ili kumdhibiti huyo mtu asije akafanikiwa. Na hizo tabia za kifamilia inaweza ikawa ni tabia ya ulevi. Unashangaa kwenye familia watu wengi walikuwa walevi. Unashangaa na unafuatiliwa na roho ya ulevi. Unajisikia tu kunywa pombe, unadhamiria kuacha, lakini unashangaa unashindwa kuacha. Inaweza ikawa ni tabia ya uzinzi na uasherati inakufuatilia, na ukijaribu kuangalia unagundua kabisa kwamba hiyo tabia inatokana na familia, inatokana na ukoo, inatokana na madhabahu za kurithi. Kwa hiyo omba kinyume na hiyo tabia ya uzinzi na uasherati, inaweza ikasababisha ukashindwa kuvuka kwenye mlango wa kimafanikio ambao Mungu ameufungua mbele yako. Inaweza ikawa ni tabia ya ubishi. Yaani kuna watu ni wabishi, ni wabishi isivyo kawaida, na kwenye familia wanasema kwamba huyu ni mbishi kama babu yake, huyu ni mbishi kama mjomba wake, huyu ni mbishi kama mtu fulani kwenye familia. Kwa unagundua kabisa kwamba hicho ni kitu kimetokana na familia, hicho ni kitu kimetokana na ukoo. Na mtu mwingine sio mbishi, mtu mwingine ni muongeaji sana, yaani ni muongeaji sana, hana hekima kwenye eneo la kuzungumza, hana hekima ya kusema. Unakuta ni msemaji sana, ni muongeaji sana, na unakuta hiyo tabia imemkosesha vitu vingi. Hana tabia ya kutunza siri, hana tabia ya kutunza vitu, yaani ni muongeaji ongeaji. Akisikia kitu kinachohusiana na mtu anasambaza, akiwa na siri inayomhusu yeye anasambaza. Yaani ni muongeaji sana kiasi kwamba anafanyika kwazo kwa watu wengi kwa sababu ya tabia ya usemaji, tabia ya uzungumzaji. Na unakuta watu wanasema kwamba yaani huyu anaongea kama mama yake, huyu anaongea kama babu yake, ni muongeaji sana, hata ndugu zake wanaongeaga hivi. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie kushinda hizo tabia za kifamilia au za kiukoo ambazo zinaweza zikasababisha wewe ukakwama mahali, wewe ukashindwa kuvuka mahali, wewe ukashindwa kufika mahali. Ziko tabia nyingi, siwezi kuzitaja zote, lakini wewe mwenyewe unafahamu kwamba kuna tabia ambayo unapokuwa nayo unaelewa kabisa kwamba hiyo tabia imetokana na ukoo au imetokana na familia, na hiyo tabia inaweza ikawa kizuizi cha wewe kufika mahali, kizuizi cha wewe kuvuka mahali. Kwa hiyo omba kinyume na hiyo tabia. Mungu akuwezeshe kushinda hiyo tabia. Mungu akuwezeshe kuvuka kwenye hiyo tabia. Watu wengine wana tabia ambazo ni za ajabu kweli, lakini akiangalia hizo tabia hazitokani na yeye tu mwenyewe hulka yake, imetokana na roho fulani zinazotokana na madhabahu za kurithi za kifamilia. Muombe Mungu akuwezeshe kushinda. Muombe Mungu akuwezeshe kushinda. Eneo lingine, omba kinyume na uchovu wa njiani unaoweza kukusababishia ukate tamaa kabla haujafanikiwa, kwa sababu adui wakati mwingine ana kawaida ya kuachilia upinzani kwenye mlango mkubwa uliofunguliwa mbele ya mtu na kumsababishia huyo mtu achoke njiani kabla hajafanikiwa, kabla hajafanikiwa. Na mara nyingi mtu anapochoka anakata tamaa. Akikata tamaa hatoendelea kufanya kile ambacho kingempa mafanikio, kwa hiyo anaishia njiani. Ni kuombe, omba kinyume na uchovu wa njiani. Mwambie Mungu, Mungu nitie nguvu ili hichi kitu ambacho nimekianzisha nikimalize na nifanikiwe. Chochote unachokianzisha kwenye maisha yako, muombe Mungu akusaidie kukimaliza. Umeanzisha ujenzi, muombe Mungu akusaidie kumaliza. Umeanzisha biashara, muombe Mungu akusaidie kumaliza na uone faida. Chochote unachokianzisha, muombe Mungu akusaidie kukimaliza na uone faida, na uone faida. Eneo lingine, omba kinyume na roho ya uharibifu na mauti ambayo inaweza ikatokea. Kuna watu wengine adui anaachilia kwenye maisha yao roho ya uharibifu ili kusababisha uharibifu kwenye mlango uliobeba mafanikio yao. Kwa hiyo anashangaa, anaanzisha biashara inaharibika, anaanzisha miradi inaharibika, anapata uharibifu kwenye eneo la afya, anaanzisha vitu vinakufa, ameanzisha mradi wa kufuga unakufa, ameanzisha mradi fulani unakufa, akianzisha vitu vinakufa, vinaharibika. Hiyo ni roho ya uharibifu na roho ya mauti. Kwa ni muhimu kuomba kinyume na roho ya uharibifu na roho ya mauti ili Mungu akuwezeshe kufanikiwa kwenye Mlango mkubwa ambao umefunguliwa mbele yako, ambao umefunguliwa mbele yako. Nikuombe sana, jitahidi kuomba, jitahidi kuomba, jitahidi kuomba. Kwa kila unalolifanya, anza na maombi. Umefungua biashara, kabla ya kuanza kuuza hiyo siku, anza na maombi, anza na Bwana. Hata kama utaomba dakika moja, lakini mwambie Mungu, Mungu naomba msaada wako ninapoanza kazi hii, ninapoanza biashara hii. Umeenda kazini, anza na maombi. Kuna mradi unaoanzisha, anza na maombi. Umejenga nyumba, umemaliza, anza na maombi. Unataka kuanza ujenzi, anza na maombi. Chochote unachokianzisha, chochote unachotaka kukifanya, chochote unachokifanya, fanya kwa maombi. Anza na maombi. Ili nini? Ili umtangulize Mungu. Mungu anatakiwa kuwa wa kwanza kwa kila jambo. Mtafute Mungu kwanza, utafute ufalme wa Mungu kwanza. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yote utazidishiwa. Kama ni kwenye biashara utazidishwa, kazini utazidishwa, amani kwenye familia itazidishwa, chochote unachokifanya kitazidishwa, lakini utafute kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yote utazidishiwa, utazidishiwa, utazidishiwa. Penzi mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kipindi chetu cha leo, na tuombe, tuingie kwenye maombi ili nikuombee. Haya maombi yakakusaidie kupata ushindi dhidi ya upinzani wowote kwenye mlango uliobeba mafanikio yako. Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele za uso wako muda huu na wakati huu. Ninaomba toba juu ya mpenzi mtazamaji anayenifuatilia mahali popote. Naomba rehema na neema juu yake Baba, katika jina la Yesu. Baada ya kuomba toba juu yake, e Mungu wangu na Baba yangu, ninapeleka damu yako Kristo Yesu Bwana wetu, napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye mlango mkubwa uliomfungulia mbele yake, kwenye huo mlango wa biashara, kwenye huo mlango wa kazi, kwenye huo mlango wa familia, kwenye huo mlango wa ndoa, kila mlango uliofungua mbele yake, ninapeleka damu ya Yesu. Ninakataa kila upinzani, ninakataa kila vita, ninakataa kila mashambulizi, ninakataa kila mpango wa adui na kila hila ya adui kwenye huo mlango mkubwa ambao umeufungua mbele yake. Ninapiga hivyo vita kwa jina la Yesu, ninapiga hivyo vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, mpe kushinda huo upinzani wa adui ambao uko mbele yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mpenzi mtazamaji, amini ya kwamba Mungu atakusaidia na utashinda hiyo vita ya adui na utashinda huo upinzani wa adui kwenye mlango uliofunguliwa mbele yako. Nisaidie kuniandikia kwenye comment hapo chini. Comment hapo chini niandikie ya kwamba nitashinda, nitashinda. Nami nitaamini ya kwamba umenifuatilia. Lakini pia karibu kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujasubscribe. Usiache kulike video hii. Nisaidie pia kushare link ya video hii na rafiki yako na jamaa na ndugu zako. Utakuwa umehubiri pamoja nami. Mungu akubariki. Karibu kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vingine. Amen.